Ingie katika neno. Kama uko na Biblia yako, fungua katika kile kitabu cha Hagai. Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Hagai 1. Nitaanza huo mstari wa kwanza, na Mungu ataenda kutenda wema katika jina la Yesu Kristo. Nitaanza mstari wa pili. Bwana majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi yasema hivi, zitafakarini njia zenu, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni milimani, mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitafurahia, nami nitatukuzwa. Asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamisha uso wako tuombe. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova mwana wa Mungu, Jehova El Shaddai, mtakatifu wa takatifu, Jehova Ebeneza, Mungu usiye milele, Jehova Rika, wewe Jehova Ebeneza ni mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa.
Ndio Bwana majeshi. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes.
Jehova Ebeneza, mfalme wa falme, sikia, umefikia wakati mwingine Masia, ni wa kusikia neno lako Masia.
Ndio. Yes. Ndio.
Naomba Masia kitu ukajitukuze, achilia neema ya kutosha Masia, mfalme wa falme, Jehova Ebeneza, naomba mtakatifu wa takatifu, nitumie kama chombo chako Masia, nenda kwa kunena watu wako Jehova Ebeneza, mfalme wa falme, ya Masia kiutalahe, achilia nguvu mpya, achilia uwezo mpya, jionyeshe Masia, maiti kiutembeza, hakuna weza Masia, hakuna kama Masia.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Asante Jehova Rika, kwa kuwa umesikia na hata umetenda.
Asante Bwana majeshi. Ndio.
Inuliwa Masia, hata kapate kuhimidiwa.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Yes.
Asante maiti kiuta laini ya kiuta masalai mtakatifu watakatifu.
Ndio.
Imatayaka ya masa kiuta lahe.
Ndio.
Sikia Masia kiuta na ukapate kutenda, kwa kuwa unaweza Masia na hakuna kama Masia.
Ndio. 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 Ndio.
Asante maiti Rika.
Asante Bwana majeshi.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini.
Ndio. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Umefika pale. Neno linazungumza, ni Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba tumtumikie venye inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba huu sio wakati wa kumtumikia Mungu. Tunasema ya kwamba wakati bado uko, lakini saa hii wakati hauko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hauko, hakuna kungoja tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumtumikia Mungu, unaanza kumtumikia tu saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati wa kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba tumekuwa Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukifanya mambo yetu, tunakosa kufanya kazi ya Mungu, tufanye mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si mimi nimesema, hata ukinyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikusomee usikie. Je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Bwana Yesu asifiwe. Tunajiangalia sisi wenyewe, tunaangalia mambo yetu, tumeweka mbele sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeweka mambo yetu mbele sana kuliko mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana linasema siku ya leo, huu ndio wakati wa kufanya kazi ya Mungu, si wakati wa kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati wa kungoja, hakuna ajuaye wakati baraka zako zitakuja ama wakati Mungu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye ajuaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni kufanya kazi ya Mungu, fanya pasipo kuangalia nyuma, fanya pasipo kuangalia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ukafanye ile kazi kwa kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Napo chini neno ikasema wakati tunakosa kufanya ile kazi ya Mungu, tunafanya tunaangalia yale mambo yetu. Unafanya kazi ile kazi, unapokea ule mshahara, lakini unaingia katika ule mfuko ambao umetoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikusomee hiyo kifungu, usione kama naongea maneno yangu. Na yeye apataye, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnavika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka toboka. Yaani unapata pesa mingi lakini haikusaidii. Hiyo ndio maana ya kuweka katika ule mfuko ambao umetoboka toboka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya kazi na hakuna matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hauangalii kazi ya Mungu, unaangalia tu kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata unasema hii wacha niende nilipe school fees, wacha niende nilipe nyumba, haitoshi, sitapeleka kwa kanisa, nitapeleka baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amesema hiyo kungoja ngoja, hiyo ngoja ngoja ufanye nini? Uumiza matumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Neno hapa limesema tunasema kila wakati tunangoja wakati upo. Uko wapi? Wakati hauko. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuinuliwa, Bwana Yesu asifiwe. Usingoje tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukipokea ile umepokea, unaleta fungu la 10 mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta ile sadaka yenye nafaa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ukipata mshahara unaangalianga, nimekwambia unagawanya, unasema hii ni school fees, hii ni ya nyumba, hii ni ya kufanya hivi na hivi, na unasahau ile kazi kwenye ilitoka. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Mungu haungekuwa na ile kazi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Mungu ungepokea hata shilingi moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hapa neno inasema hata tukikula hatushibi, tukikunywa haturidhiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile pesa haitoshi, ndio unapata, lakini juu hujaleta kwa madhabahu ya Mungu haikutoshi hata kwa nyumba yako. Unaona kila wakati ikiwa kidogo juu
Utoe fungu la 10, juu utoe fungu la 10, na utoe ile sadaka venye inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unataka kuendelea mpendwa siku ya leo,
ama unataka kuona matunda ya ile pesa yako ambayo unapata kwa ile biashara yako, huko kwenye umeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata unafaa kutoa fungu la 10, utoe sadaka. Kama umeombewa hapa, ukuje utoe fungu la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utajiwekea zote useme hii ni kidogo itatosha, nitagawanya hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe. Utaishi tu kugawanya, haitawahi tosha, juu haiwezi tosha kama hujatoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki tu kuteseka. Ndio maana tunafinyika, ndio maana tunateseka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hatuendelei katika manyumba zetu, hatuendelei kwa zile biashara, zile biashara zinaenda chini usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni mchawi anakuroga, lakini si mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwingine tunaekeleanga wale wachawi, lakini unapata ukichunguza unapata si wale wachawi, ni sisi. We ndio mchawi. Yani we ndio unajiroga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kukosa kutoa fungu la 10 inafanyanga hiyo biashara iende chini, inafanyanga hiyo kazi yako ukipata pesa hata iwezi kusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kumuibia Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe, enda ukaanze kutoa fungu la 10 kama huku unatoa, huku unatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na ile si hiyo kutoa fungu la 10 na sadaka peke yake. Kuna hii mambo mengine kama hii expansion yenye tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ukisimama na hiyo expansion, hata kama ni pesa, usiseme ati kanisa iwezi panuliwa na 5,000 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utasimama katika ile pengo yako, huu mwingine atasimama katika pengo lake, zikikusanywa zote zitatosha. Hiyo yenye unasema ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anahitaji ili akapate kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua baraka zako zitatoka wapi. Labda baraka zako zitatoka wakati utakuja ununue hizi betri za mic. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utasema nitanunua kitambaa, labda baraka zako zitatokea hapo. Wakati utaona mchungaji umwambie nitanunua ya mafuta, labda baraka zako zitatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi jua. Ama labda wakati utasema nitasimama na rent ya kanisa hata 500 tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kiwango ati umewekewa ati Mungu amekuwekea ati toa 10,000 ndio nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja hapa na 500 ama 1,000 na ubarikiwe kuliko ule mwenye amesimama na hiyo 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anahitaji kuona venye umejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine Mungu anatakanga aone venye yani aone venye unaweza, yani ile kujitoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuonyesha uko na ile inaitwaje? Ule moyo wa kutaka, ule moyo wa kutaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakika atakubariki hata kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Niliwapea nilitowatolea ushuhuda mwingine hapa, ushuhuda mwingine hapa. Nikamwambia kuna siku tulikuwa na second collection hapa, na sikuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yenye nilikuwa nayo inatosha ile kiwango yenye tulikuwa tumeweka tutoe. Sasa nikawa na wasiwasi, nilikuwa na sistangu mdogo kwa nyumba, nikawa na wasiwasi, nikamuuliza kesho itafika, kesho iko karibu kufika na hiyo pesa itoshi yenye nataka kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa na siwezi kosa kanisa, siwezi kosa kusimama hapo mbele, nitaenda kusema nini? Ati niende niseme ati nitaleta hiyo siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana, kwangu hiyo ni aibu, siwezi enda kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia najua ifikapo asubuhi Mungu atakuwa ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaona venye nilikuwa nataka sana kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni venye sikuwa nayo, yani ile yenye nilikuwa nayo haikuwa inatosha, nilikuwa kuna ile kiwango yenye nilikuwa nataka kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika asubuhi tukaamuka, tukatoka tukuje kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tu mimi niko na imani tu Mungu atatenda. Na sijui mtu mwenye naweza mwambia ati twende tupatane pale unipe pesa fulani peleka kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini nikasema Mungu atatenda. Sistangu akaniangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kutoka ile yenye nilikuwa nayo, tukifika tu hapo mbele kuna bypass iko hapo mbele. Tukienda kupita tu, alikuwa mbele yangu, nilikuwa nyuma yake. Sasa kwenda kuingia tu hivi, naona tu ile pesa hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata ile tu yenye ilikuwa imebakisha ndio itoshee yenye niko nayo, nisimame na yenye nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe. Niliipata tu hapo chini kama imeshikanishwa, si 100 100, imeshikanishwa 150 hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama Mungu alikuja akaniwekea tu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alitumwa na Mungu akaeka tu yenye ilikuwa imebakia. Haikuwa imepita na haikuwa imepungua. Ilikuwa tu imetoshea yenye nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe. Sister yangu hakuamini, nikashukia tu nimeimba tu. Sister yangu akaniuliza ni nini? Na watu walikuwa hapo, hata walikuwa mbele yangu na hawakuona, wakapita tu. Mimi nimebeba mtoto tu niko nyuma, nikaona ndio hii, nikachukua. Kuangalia hivi naona ni ile yenye ilikuwa imebakia ndio itoshe. Bwana Yesu asifiwe. Nikashtukia tu nimeimba na sauti kubwa hadi wakageuka. Sister yangu akaniuliza nini? Nikamwambia Mungu ametenda. Akaniuliza nini mbaya? Nikamwambia ile pesa ilikuwa imebakia nimeipokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata hakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza mbona mimi sikuona, mbona ni wewe umeona? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio nilikuwa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia wewe huku unahitaji, mimi ndio nilikuwa nahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na labda kama ulikuwa unahitaji, ulikuwa unahitaji ya mambo zingine, mimi nilikuwa nahitaji ya kupeleka katika nyumba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasikia na akatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine tukikuja kwa kanisa, siku hiyo siku nikauliza naenda kutoa nini, sina sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Niko ibada ya jioni ya siku ya Tuesday. Tukiwa pale kwa barabara tu na mvua ilikuwa inanyesha, watu wanakimbia kimbia. Kwenda kuvuka kwa barabara, sadaka ndio hii. Nikarokota nikakuja nikatoa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anatakanga kuona venye yani uko na hiyo ni moyo wa kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hivyo atakujalia na utapata hata kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, twende tukaaminike kwa ile kidogo ambayo tunapata, na Mungu anaenda kutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Usiseme ati hii yangu ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na biashara yako ukipata 100, usiibike kuleta hiyo fungu la kumi. Fungu la kumi la 100 ni 10 bob. Usiaibike. Najua unaweza ibika useme hii bahasha ni kubwa sana kuweka hiyo 10 bob. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipata hiyo 10, usiaibike kutoa shilingi moja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kidogo ndio itaenda ikifungua zile mingi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakosa kuaminika kwa ile kidogo, Mungu hatakujalia ile mingi. Hiyo mingi utapata. Juu kama ukipewa kidogo uaminiki, ukipewa mingi ndio utaaminika. Si utaona ikiwa mingi sana useme sitoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, kuanzia siku ya leo twende tukapate kuaminika. Na Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nimekwambia tunaekeleanga wachawi na waganga saa zingine. Na unapata sisi ndio tunajiroga. Kwa hivyo enda uchunguze moyo wako. Enda ujichunguze, na Mungu ataenda kutendea mema katika jina la Yesu Kristo. Na usichoke kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mwenzako atasema nini, usiangalie atakuonaje. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu kwa kujitoa. Nimekwambia huwezi jua kwenye baraka zako zitatokea, labda zitatoka kwa sababu ya kuja hapa kufanya kazi ya Mungu. Si lazima utoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hiyo sadaka una wengine wanajiuliza nitatoa nini kama sina sadaka na sina kazi, hata chakula sina. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa hauna hizo zote, lakini ujitoe we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kujitoa kujiweka hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukuje ufanye kazi ya Mungu katika nyumba la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja utoe hizi vitambaa ufue, uchukue hizi viti upanguze viti, huwa zinapanguzwa on Saturday. Vitambaa unaweza kuja ulizie zinaweza fuliwa siku gani, na utaonyeshwa jinsi ambavyo utafanya. Na kwa hiyo Mungu ataenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo usijihurumie sana mwenye unasema hauna. Wakati utafanya hivyo, utajitoa wewe mwenyewe umtumikie Mwenyezi Mungu, atakujalia hayo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungue katika kitabu cha Warumi. Warumi 6, nitaanza mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
Amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, msitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haitawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake alimuishia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 11, vivyo hivyo nyinyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani tumelala?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuongezeka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri unanipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati neno linasema wakati Kristo alikufa na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alibatizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati aliingizwa kwa ile maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikufa. Na wakati alitoka kwa ile maji yani ikakuwa ufufuko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ni kama vile ambavyo tunaendanga kubatizwa. Unaenda unabatizwa, unakufa katika maji, unafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo inamaanisha nini? Mnaniangaliaje? Ubatizo inamaanisha nini? Kufa na Yesu. Na sisi waambie na sauti kubwa, naona hawanashtuka nikisema kufa na kufufuka ni kama inamaanisha nini? Kwa sauti kubwa wasikie.
Kufa na Yesu na kufufuka na Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unadipiwa kwa hiyo maji unakufa, ukiinuka unakuwa umefufuka, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa unaenda unabatizwa leo, kesho unarudi tu venye ulikuwa. Bwana Yesu, hata si kesho, hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani inakaa ni kama hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unaona tunang'ang'ana katika huduma, tunang'ang'ana katika kumtumikia Mungu katika nyumba lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tumeokoka na ukai kama umeokoka. Wakati uliokoka, ukiokoka unafaa kuacha yale mambo yote ambayo ulikuwa unafanya wakati huku umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa siku ya leo, unaokoka lakini ukiwa huko nje hauna tofauti na wenye wako huko nje, unakaa tu wale watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tunang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Ya leo ni ngumu hata ukikosa kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona tunang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima niseme juu nikikosa kusema mimi ndio nitahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ya kupokea na kubarikiwa itafika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itafika juu najua ndio unangojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inaitwaje? Ukikombolewa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiokoka, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafaa kuwa tofauti na wale watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wengine ukiwa huko nje nakwambia unafanana tu na wao, hadi inabidi ukitaka wajue umeokoka, unaanza kumwambia unajua nimeokoka, unajua mimi ni nani kwa hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaenda kuwaambia hawawezi jua kama hujawaambia juu hauonyeshi, hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unafaa uonekane kwa matendo yako, kwa mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hufai kujisema, hufai kujitambulisha kwa watu ati unajua mimi ni chairlady kwa hiyo kanisa. Hata ukiniona hivyo mimi ni chairlady, ukiniona hivyo mimi ni secretary, ukiniona hivi mimi ni pastor. Bwana Yesu asifiwe. Haufai kuenda ukitangaza, una matendo yako ndio inafaa kutangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiokoka, enda ukachange zile tabia ulikuwa unafanya ukiwa huko, wale marafiki ulikuwa unakaa nao hao wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka Mungu akazidi kubariki, achana nao watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Achana nao marafiki ambao ulikuwa unakaa nao kabla ukapate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuwa unafanyiwa deliverance hapa, na ukitoka ukikuja tena Sunday unafanyiwa ile deliverance tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Haujadumisha utakatifu, umeenda tu ukaunganika na wale watu tena, wale wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda ukafanya zile mambo ambazo zimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utafanyiwa leo na uende udumishe ule utakatifu, Sunday utafanyiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo twende tukadumishe ule utakatifu.
Kama yani si lazima uende ukakae na wale marafiki zako, unaweza kaa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona ukiunganika na hao watakunajizi, heri ukae peke yako ili ukapate kudumisha ule utakatifu. Manake tutakuwa tukikuja hapa tunajificha. Bwana Yesu asifiwe. Unajificha, unaokoka siku ya Sunday, ukienda huko unakaa tu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa hapa inaonekana kabisa kabisa huyu mtu ameokoka, anajua Mungu. Ukienda huko nje hauna tofauti na wale nje. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu unadanganya, si Reverend unadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine tunafanyanga, nimekwambia leo utanipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanyanga vitu ndio Reverend aone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuja mapema ndio ajue unakujanga mapema. Unakuja wakati unaona anakuangalia, unaomba kabisa, roho anashuka kabisa. Lakini akiangalia huko side zingine, natembea tu. Bwana Yesu asifiwe. Akikuangalia unaomba kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama una dance kabisa, Bwana Yesu asifiwe. Ndio aone yani unajua kuomba, unajua kudance, unajua kuosha kanisa, una time ile masaa yenye anakujanga unakuja unaanza kuosha ndio akupate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ajue kweli wewe ndio unaoshanga. Bwana Yesu asifiwe. Hufai kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijionyesha hivyo, yani sijui hiyo nitakwambiaje. Bwana Yesu asifiwe. Fanya ile kazi. Neno linasemanga kenye huu mkono utatoa, huu mwingine usiufai kujua. Hiyo ni Mathayo. Huu mkono kenye utatoa, huu mwingine ufai kujua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kenye unatoa, unafanya kwa kanisa ama kwa nyumba lake Mwenyezi Mungu. Usitake sana ati wajue. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakijua wanaweza kuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakumaliza tu. Utaenda umwambie, jana nilitoa sadaka, kesho naenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hujui venye atakuombea. Kuna wale wachawi ni wa kanisa lakini ni wachawi. Anaitanga wachawi weupe. Wachawi weupe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia ama unamwambia jana niliota hivi na hivi. Niliota kama nimeinuliwa. Niliota nikipakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Si utapakwa tutaona Bwana basi. Bwana Yesu asifiwe. Hata yani hujui venye ataenda afanye. Hata hiyo wivu. Hivyo venye atakuangalia tu afikiria jiulize, upakwa nini? Hiyo atakuzuilia. Atakuwa amezuilia utapakwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa yani unajua ile kuota unakuanga unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua sasa Mungu hawezi kuja akuzungumzie live live ama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wacha kutoa siri zako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kumwambia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ati naenda kutoa hii sadaka kiwango fulani. Kuna sadaka niliambiwa na Reverend nitoe, niliambiwa nitoe kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujui kama huyo ni adui yako. Wacha kutoa siri zako. Na Mungu ataenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana nikakwambia tunaekelea wachawi na waganga. Ninasema najua mwenye huwa ananiroga, ndio maana siendelei, ndio maana huduma yangu ipanuki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe tu mwenyewe umejiroga. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unaamini ati kuna mtu anakuroga ama kuna mtu akutakii, Bwana Yesu asifiwe, hautawahi endelea.
Amen. Amen.
Utakaanga tu mahali pamoja. Lakini wakati utatoa hiyo kitu kwa akili yako, uone yani sizuiliki, hakuna kitu naweza fanyiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utafanikiwa na ndio Mungu atasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukafungue Biblia yako katika kile kitabu cha Malaki.
Amen.
Katika kile kitabu cha Malaki 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunalala?
Hatulali.
Kuanzia mstari wa kwanza na acha nikasome. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenyu nyinyi mnaoliita jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika bawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema siku inakuja ambayo itawaka kama tanuru ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo wale watenda mabaya Wale wachawi, wale waganga watachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Moto wake Jehova utawateketeza. Bwana Yesu asifiwe. Nao wale watenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Wanaitwa aje? Watenda mema ama kwenyu mnaolita, kwa hao ambao wanaolita jina langu, jua la haki litawazukia. Bwana Yesu asifiwe. Wale watenda mema, jua la haki litawazukia. Watarukaruka kama ndama, watatoka nje na kurukaruka kama ndama, watapaa juu kama tai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali kwa ajili ya hao watenda mabaya, usijali kwa ajili ya hao wachawi na waganga na wafunga majini na Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaogope sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaogopanga sana ni kama wao ndio walituumba. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ukiambiwa pale kuna mchawi huwezi karibia. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwanahuduma ama kama mtu ambaye ameokoka, ukiambiwa pale kuna mchawi unafaa ndio unafaa kwenda na nguvu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. At least upime kama uko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unaweka mkia kwa katikati ya miguu. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kujaribia hapo. Mwambie Mungu, naomba sasa ujionyeshe sasa. Na hiyo siku mjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naambia naomba Mungu ukajionyeshe sasa. Nikajua ya kwamba unanitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Reverend alituambia hapa, at least tuseme uko mahali kuna nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kama Mungu anakutumia, unaambia hiyo nyasi kauka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utarukaruka ukiomba na ukanyage ukanyage hadi ikauke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na uamini ya kwamba ni Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengine hawaamini, yani hawaelewi inamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuja kuelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha nini? Namaanisha wale wachawi na waganga hufai kuwaogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuwa neno la Bwana linasema siku imekuja na siku ni hii na siku ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Mungu ataenda kuondoa katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kosa tu kusema amen utakamatwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao siku ya Mungu imefika na ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo anashuka ye mwenyewe hata tumana. Bwana Yesu asifiwe. Atashuka ye mwenyewe ili akapate kukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Akakomboa kutokana na hiyo shida ambayo umekuwa ukipitia. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa umehangaika kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo neno la Bwana linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anaenda kushuka ye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuachilia uponyaji kwa yule ambaye atakayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuachilia ukombozi kwa atakayeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Anaenda kuinua atakayeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kama unaenda kuamini siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukomboa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kutoa katika hizo vinywa za simba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hautahangaika tena, hautalia tena mpendo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Umefinyika ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Umehangaika ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kilio kimekuwa chakula chako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Machozi imekuwa chakula chako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini siku ya leo Bwana Yesu anasema, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba anaenda kushuka yeye mwenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Anaenda kuachilia ukombozi. Anaenda kuachilia ukombozi kwa nyumba yako.
Yes.
Anaenda kuachilia ukombozi kwa ndoa yako.
Ndio.
Anaenda kuachilia ukombozi kwa hiyo kazi yako.
Ndio.
Hapo kwenye unang'ang'ana, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ambapo hakuna njia, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu anaenda kuachilia njia.
Ndio.
Yale malango ambayo yalikuwa yamefunganika, Bwana Yesu anaenda kuyafungua.
Yes. Ndio.
Yanaenda kuwekwa wazi siku ya leo.
Ndio.
Kama utaenda kuamini, mpendo, amini siku ya leo.
Ndio.
Mungu anaenda kuyaweka wazi yale malango ambayo yalikuwa yamefunganika, anayaweka wazi kuanzia siku ya leo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Chukua hatua ya imani, upate kuamini, ataenda kuinua kiwango kingine, sio kiwango ambayo umeishi kukaa, ni kiwango yako siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu Mwenyezi anakuinua akakuweke kiwango kingine.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kama utaamini, ya Masia atakuondolea kila tauni, kila mapito yaliyokuwa yanakutesa, atakuondolea siku ya leo.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Mpendwa, chukua hatua ya imani ya Masia.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Yehova Ebeneza, unapotea kwa kutojua, unapotea kwa kutojua.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Siku ya leo Yehova naomba Jehova ukakubali kutusaidia, ukakubali kutuonekania, Yehova ukatuonyeshe ile njia ukaweza kwenda.
Nisaidie. Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Yehova Redeemer, chukulia Masia watu wako Jehova, watu wako Ebeneza, Yehova na Roho Mtakatifu, tetea Masia kazi ya mikono zao.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Yehova Ebeneza, chukulia Baba, chukulia Mtakatifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Kama unaamini siku ya leo Mungu anaenda kuinua kiwango cha imani yako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasemanga anahitaji ile, asante mighty, ile imani kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hahitaji ukuwe na ile imani.
Kubwa, anahitaji imani kidogo.
Ndio. Yes.
Ambaye huamini utabaki tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Utabaki tu hapo. Wengine watafunguliwa, wengine watainuliwa, utabaki tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini kama unaamini siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu amesema ya kwamba anaenda kuachilia mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na anaenda kuondoa yale ya kale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kulingana na neno lake katika kile kitabu cha Ufunuo 21 kuanzia ule mstari wa kwanza, ya kwamba anaenda kuondoa yale ya kale, anaenda kuachilia mambo mapya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaenda kuondolea kila machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we amini tu siku ya leo.
Ndio.
We inamia tu chini tu. Inamia chini tu.
Mm.
Hiyo ndio siku yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siku yako ya ukombozi.
Amen.
Hiyo ndio siku yako ya kufunguliwa.
Ndio.
Hiyo shida ambayo umekuwa ukipitia, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yes.
Leo ndio siku ya kufunguliwa. Na wewe unang'ang'ana tu unainamia chini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unasema tu ni ule Pastor Valentine.
Ndio.
Huyo si kuhani, huyo si ule reverend. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wewe ngojea tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu anaweza kutumia hata mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa hivyo wewe amini siku ya leo.
Yes.
Nikikwambia kwamba Mungu amefungua malango ya baraka, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nikikwambia kwamba anaenda kukomboa ndoa yako, amini.
Ndio. Yes.
Nikikwambia anakomboa watoto wako, amini siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati utachukua hatua ya imani, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndio. Amen.
Hakika ataenda kutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na hakika akisema anakuanga amesema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akisema atakuokoa anakuanga yani atakuokoa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Akisema atakutoa kwa hiyo shida ambayo umekuwa ukipitia, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Atakutoa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini shida yetu inakuanga kutoamini. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ndio maana unaonanga tunakuja hapo kwa madhabahu tunaombewa, tunawekelewa mikono, ama kuhani anasimama hapa anakuambia pokea amani, pokea utulivu, pokea maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unakosa kuamini juu unangojea tu uambiwe piga magoti hapa nikumwagilie mafuta.
Mm.
Yaani umeweka akili yako lazima umwagiliwe mafuta, lazima kuhani akuguze ndio ukapate kukombolewa.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Lakini ole wako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Ole wako.
Ole wako wewe unafanya hivyo.
Hey. Ole wako.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kungoja tu.
Amen.
Ujuangi siku yako. Ujuangi ile siku Mungu ambaye ameweka akapate kukomboa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kwa hivyo wewe mpendwa, siku kuanzia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unapoambiwa pokea, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Unafungua moyo wako na unapokea. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ukiambiwa kilio kiondoke, Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unaambia Mungu niondolee hiyo kilio. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Unakubali hiyo kusema amen. Unakuanga umekubali, umwambia Mungu, ehe, ni ukweli, ni nakubali niondolee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus. Amen.
Lakini wakati utakaa tu hivi, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ngojea tu wekelewe mkono.
Amen.
Utaekelewa ule mkono na utazidi tu kukuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ukisikia ile sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Enda ukafungua moyo wako. Na Mungu ataenda kubariki katika jina la Yesu Kristo. Atilia anaongeaje? Hivyo ndio naongea. Bwana Yesu asifiwe.
Anaongea hivyo.
Lazima niongee venye naamrishwa nikapate kuongea.
Hallelujah.
Na Mungu ataenda kutenda. Asante mighty line yako Masia Jehova mtakatifu.
Thank you, Jesus. Laini ya kio.
Jehova mwana wa Mungu.
Laini ya mbinguni.
Ebeneza Masia. Tenda kazi yako Masia katika jina la Yesu Kristo.
Ebeneza Jehova. Tenda mighty kita. Asante mighty.
Kazi yako Masia ponya Masaki Jehova takatifu takatifu.
Kazi yake mighty. Kazi ya Mesia Jehova Rima.
Achilia uponyaji Masia.
Ndio mighty. Ndio my Father.
Achilia uponyaji Masia. Iya Masaki tena.
Achilia.
Ponya watoto Masia.
Achilia. Ndio.
Jehova mwana wa Mungu. Kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya ukombozi.
Yes. Ndio. Ndio.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ukajionyeshe, ukajidhihirishe, hakuna uwezo, hakuna kama Masia.
Ndio. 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 Yes.
Haya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua hao watoto wako, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Mm.
Suluhisho ni siku ya leo.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kama uamini utatoka tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Haya magonjwa Mungu anasema siku ya leo anaenda kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaenda kuamini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya magonjwa hautayaona tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kilio umekuwa ukilia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umelia ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Siku imefika na siku ni leo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Yale machozi yanaenda kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu anaenda kukufuta machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Anaenda kuinua kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hiyo kufinyika ulikuwa umefinyika. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Mungu anaenda kuachilia baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hautaenda kufinyika tena. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hautaenda kufinyika tena. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hautaenda kuonewa tena. Hautaenda kudhihakiwa tena. Hautaenda kudharauliwa tena.
Ndio, ndio. Yes.
Imefika mwisho siku ya leo.
Ndio.
Ye masaki utendee Jehova na line yako masaki utendee Ebeneza.
Laini yake Jehova Rima.
Hii masia utendee.
Ndio.
Masala Jehova.
Ndio.
Wasaidie Masia.
Wasaidie.
Wasaidie Redeemer.
Ndio.
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo.
Ndio. Ndio.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Asante Masalabi.
Ndio.
Asante Mtakatifu.
Ndio.
Asante Jehova.
Thank you, Jesus.
Pendo, amini siku ya leo ya kuwa Mungu ameshuka mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Hajatumana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ameshuka siku ya leo ili akukomboe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Ndio.
Ili akuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yes.
Akuondolee hizo laana.
Yes.
Haijalishi nani alikulaani, haijalishi yako hai ama amekufa.
Ndio. Yes.
Ukiamini siku ya leo, hata kama amekufa, Mungu anaenda kukomboa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Wakamba tunasemanga ati mchawi akikuroga na akufe, ati uwezi ni inaitwa kufanya nini? Kwa hiyo kwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mwenyezi Mungu hiyo inaitwa kurogoa. Bwana Yesu asifiwe. Acha niite tu kurogoa. Ati mchawi akikuroga na akufe. Kama ashakufa ati hakuna mwenye anaweza kurogoa venye ulikuwa umerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu Mwenyezi anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na uwezo wa kufanya kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu hakuna jambo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yote inaitwa nini? Yaani hakuna mtu hata mmoja ako katika hiyo ni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unamwamini, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Hata kama alikufa mwenye alikuroga, Bwana Yesu asifiwe, ataenda kukuondolea hiyo laana ambayo alikulaani nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haijalishi alikulaani ama alilaani watoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amini siku ya leo ya kwamba hiyo laana inaenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Haijalishi alilaani kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Amini ya kwamba hiyo laana inaenda kuondoka.
Yes.
Haijalishi ya kwamba alilaani ndoa yako.
Ndio.
Hiyo siku ya leo ya masakuta anaenda kuiachilia ule mchawi hata kama amekufa, hata kama ako mavumbini, anaenda kuachilia hiyo ndoa yako, anaenda kuachilia kazi yako, anaenda kuachilia watoto wako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na siku ya leo Mungu anaenda kuinua, Mungu anaenda kuomboa waliokuwa na kuonea kinyongo, wataibika wao wenyewe, watakuona ukiendelea, watakuona ukipanuka katika hiyo biashara yako, wataona Mungu akikuinua.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kama utaenda kuamini, watakuona, watakuuliza ulienda wapi, watakuambia nionyeshe kwenye ulienda.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Kama utaamini siku ya leo Mungu anaenda kuinua, Mungu anaenda kukomboa hizo mangojo, hizo mangojo zenye hazina tiba, hizo mangojo anaenda kuondolea siku ya leo.
Yes. Ndio. Leo, leo. Leo, leo. Leo, leo. Leo, leo. Ndio.
Wewe amini tu, hata kama huu ugonjwa uko aje, Mungu anaenda kuachilia uponyaji.
Leo, leo. Saa hii, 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 hii.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kwa Mungu hakunanga jambo ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ukishamwaminia tu na umwambie Mungu, nimesalenda kwako, aende ukachukulie, ataenda kutendea na utaona maajabu.
Ndio.
Katika kile kitabu cha Yeremia 33 kuanzia mstari wa 3, neno linasemanga, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Na hiyo ni ukimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nitashinda kuambia hata ukiniita kuamini hakuna shida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio, ndio.
Hiyo kuamini tu, hiyo yenye unakataa tu, ndio kupitia kwa hiyo kuamini. Kupitia kwa hiyo kuamini, ndio utatendewa. Huwezi tendewa bila kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Neno limesema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu hata usiyoyajua, ambayo yani huwezi tarajia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ati unaishi pale Nancy, unaishi pale hapa kwa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ujipate huko Utawala ama Fedha, hata si Utawala, Utawala si estate. Ujipate pale Fedha Kileleshwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Ati wakupate huko wale wenye wamezoea kukaa na wewe pale, wakupate huko. Lakini shida yetu hatuamini. Lakini ukiamini hata ukiamini useme Mungu, hii mwezi nataka nitoke pale niende estate, utaenda. Utaenda ukiamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida yetu ni kukosa kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kama unaamini siku ya leo Mungu anaenda kutoa kwa ile maisha duni ambayo ulikuwa unaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Akupeleke katika ile maisha ya juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaenda kupokea kazi kama ulikuwa unatafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umetafuta kazi kwa muda mrefu kama haufanikiwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu siku ya leo anaenda kuachilia kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na wewe kama utaenda kupokea ile kazi siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe, uende ukaaminike.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kama unataka kazi siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe, umwambie Mungu ukinipea ile kazi, Bwana Yesu asifiwe, nitaenda kuaminika kwa matoleo.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nitaenda kufanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini ukipenda nadhiri na ukose kutimiza, ole wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ole wako.
Hiyo nadhiri acha nisimalizie hiyo ingine nitakwambia kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Malizia.
Yaani leo ndio weta.
Baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Weta. Weta go.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata si leo kama ulitoa nadhiri, katika nyumba la Bwana na ukakosa kutimiza ile nadhiri, labda ndio inakumaliza.
Weta, weta. Mm. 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 Yes.
Nadhiri inaweza kumaliza kabisa. Si ati ukufe, kumaliza si kukufa ati ukazikwa kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Itamaliza ndoa yako, imalize nini?
Amen.
Kazi yako, mangoje ikuwe kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Juu hujatimiza, na labda ulisema nitanunua
Amen.
Nina mata vise Tuesday.
Hii ni pesa ngapi? Aka.
Nina mata vise maiwangu.
Hii ni pesa ngapi?
150.
150. Bwana Yesu asifiwe. Imagine useme nitanunua hii 150 na ukose kununua. Na uko na pesa, si eti hauna. Unapata na unasema hii nitaenda kununua chakula, nitaenda kufanya hii, haitoshi kununua hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ununue hii tuone kama utalala njaa. Ukinunua na hiyo pesa yote, ndiko na anafurahishanga sana, sijui amekaa huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Ananifurahishanga sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasemanga siku hizi sisikia akitoa hiyo ushuhuda alikuwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anasema hata kama amebaki na nini, anakuja anatoa hapa yote, na akienda kurudi kwa nyumba anakuwa na mingi kuliko hiyo yenye alikuwa nayo. Yaani anatoa anabaki bila. Anajisahau. Afanye kazi ya Mungu ajisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunaangalia nikitoa labda sitapata. Juu una ile imani, nikipata labda nikienda nitoe yote labda tutaenda kulala njaa. Nikitoa ile pesa nilikuwa nimepewa ya kulipa nyumba, labda sitapata ingine na nyumba itafungwa, niulize ulipeleka wapi pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juu ya kukosa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Imani. Imani.
Lakini kama uko na imani, Bwana Yesu asifiwe, hiyo kidogo yenye uko nayo unakuja unaaminika nayo kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaaminika nayo kitambo ufike kwa nyumba, utakuwa umepokea miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nafurahianga sana zinaitwa nini? Maushuhuda za Reverend. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Venye anatuambianga hapa, akitoa akikupea, akitoa akupea, akisonga songa hata malizi madakika anapokea double double. Bwana Yesu asifiwe.
Double, double, double.
Sasa siku hizi apokei double, anapokea inaitwa triple ama inaitwa nini?
We, kwanza sijatoa ingine ya Friday, ya Friday, ya Friday. Hallelujah.
Amen.
Sijatoa ya Friday.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ya lini?
Ya Friday.
Ya Friday. Ya lini?
Ya Friday.
Ya Friday saa 11 kuna dada nilipea chakula hapa. Chakula wapi?
Hapa.
Nilipoenda kwenda kwa ofisi nikapata 5,000.
Amen katika jina la Yesu Kristo. Wewe hata huwezi shangilia, kwa hivyo huwezi pokea.
Wewe usishangilie, si nilipata ni yangu ya mfuko. Kwani wewe ulinipea? Niko nayo ni yangu.
Wakati utakosa kufurahia, Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wa mwingine, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautapokea hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unafaa ufurahie kabisa. Akisema nilipokea hiyo 5,000, unashangilia na unafaa kuruka ugongei mabati. Ukitoka hapo utapokea zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati utakaa tu hivi ati mbona yeye ndiye anapokeanga peke yake? Kwani wewe ndio unampeanga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe furahia ushuhuda wa ule mwingine. Wengine wanasimama hapa anatoa ushuhuda, nilienda nikafanikiwa, nilienda ukafanyika hivi na hivi, biashara yangu ikainuka. Wengine wanakasirika. Unakasirikia Mungu? Si Mungu ndiye alimbariki? Utakasirikia Mungu? Si umkasirikie tuone akikumaliza. Si umkasirikie atakuweka chini tu.
Ndio.
Atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sio wakati unaona mwingine hapa anaendelea unakasirika ama unakuwa na ile kinyongo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kuwa na ile kinyongo, utakaa tu hapo na kinyongo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaangalianga moyo wa mtu venye uko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule moyo kama ni msafi, kama ni mchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unajua ukiombewa hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati moyo umefungua ule moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, unapokea zile baraka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati utaenda uunganike na watu wenye nimekwambia, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Shetani anakuja wakati usiku anakupanda magugu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na wakati uko na zile magugu hauwezi barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hatapata nafasi kwa moyo wako, lakini kama utafungua ule moyo wako, Bwana Yesu asifiwe, kila wakati Mungu atakuwa na nafasi hapo na atakuwa anaweza ingia anytime.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama uko na hiyo kubebana, unabeba mwenzako.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Unambeba, unauza, huyo ni nani sasa? Sana unakuya ngima ukulia tu ambia baba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kuuliza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuuliza hivyo, utakaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanauliza kwani leo ni nani huyu? Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kuuliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio Mungu anakujanga kama hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakujanga tu hivyo wakati utarajii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii ako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wewe kosa kuamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda ukatoa hiyo kenye umebeba kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na Mungu ataenda kubariki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amekusema ya kwamba tutakapochukua hatua ya imani, Bwana Yesu asifiwe, hakuna kitu ambacho, yani hakuna kitu kigumu kwake.
Ndio.
Ataenda kutufanyia yote ambayo tunaona ya kwamba haiwezi fanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo yenye unaona kama ni mlima kwa maisha yako, Bwana Yesu asifiwe. Ati hiyo school fees mingi na venye masiku ni kidogo, nitatoa wapi?
Amen.
Nitatoa wapi hiyo school fees? Wewe sio mwenye kutafuta. Siku nyingine Reverend akatuambia Ni kwa Friday ama ni Wednesday?
Right.
Wewe si wewe mwenye ndoa. Ndoa iko na mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikazubaa kwanza nikamwangalia kabla nishikanishe ndio nikashikanishe kenye anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nilizubaa tu nikamwangalia ati ndoa iko na mwenyewe. Katupea ushuhuda mwingine, aliombea watu wengine na huyo mzee hakuwa anaamini. Yani hakuwa ameokoka. Akawaambia mwenye ndoa ameshuka. Akamuuliza mwenye ndoa ni nani, akamletea shida, mwenye ndoa ni nani? Ati niambie huyo mwenye ananiharibia ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mwenye amini ako tu kama huyo. Unaambiwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa mwenye kazi. Unajiuliza mwenye kazi ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unafaa kuwa na ile aomba Mungu akupee huo ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashikanisha haraka si kushinda umezubaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataenda kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na usifurahie wakati mwenzako anahangaika ama anang'ang'ana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unafurahia kama anang'ang'ana, hiyo mang'ang'ano itakuja tu kwako. Hata wakati atabarikiwa itarudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaona ako chini, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio unafaa kutafuta venye utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Unatafuta venye utamfanyia ili ainuliwe tena. Unatafuta hata kama anakwambia nimelala njaa, unamtafutia hata kaunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si kumchekelea ati fulani leo alilala njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ama kale kanguo uliona mtoto wake amevaa, mimi ndio nilimpea.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utabarikiwa kweli?
Hapana.
Hautabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia huu mkono ni kitabu cha Mathayo ni chapter. Huu mkono ukitoa, huu mwingine hufai kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati utatoa na useme ati nilimpea, ati nilimfanyia, hautabarikiwa. Ati unaona akiringa hivyo. Na mimi hata ndio nilimuonyesha hiyo kanisa, ameinuliwa na jiringaringa hapa. Na mimi ndio nilimuonyesha ndio hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu hata wewe ungemleta hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulitumika tu kama chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Unatumika kama chombo tu na unajifanya ni kama ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kama si mimi vile nimeleta, naletanga watu kwa kanisa, hawangekuwa, hiyo kanisa ingekuwa empty. Wewe ndio Mungu. Mungu ndiye anakutumianga kama chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakutumia kama chombo, na wewe unaanza kuringaringa. Kwa hivyo wakati unatumika kama chombo, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Nafaa kushukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukamwambia azidi kutumia na azidi kutenda katika nyumba lake ama kokote kwenye anakutumia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na atazidi kutawala na hata kutamalaki katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Tumesikia sisi ndio hatuaminingi hapa. Mimi naaminingi. Sijui kama wewe unaamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikia ule ushuhuda umetolewa hapa wa hii side. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia ule ushuhuda umetolewa. Wengine hawajasikia na wakichungulia kwenye na point. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hauamini, siuamini tu kupitia kwa hiyo. Amini kupitia kwa huo ushuhuda. Wenye walikuwa hapa Friday walisikia, na hata wewe umesikia kwa simu mwenye haukuwa. Na ukasikia ilisemwa tu hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, Reverend akasema, alisema siku 7.
Amen.
Akasema nimewapea siku 7. Siku 7 ziliisha. Hata siku moja iliisha. Hiyo tu siku hiyo. Hiyo tu ndio Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia chochote ambacho unatabiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamini Mungu anaweza tenda hapo hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua tunasemanga Mungu afanyangi haraka, yale shetani ndiye anafanyanga haraka, ati Mungu anafanyanga tu pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa njia nyingine, yani unaweza sema hivyo, lakini kuna pahali hufai kusema hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na ile imani, Bwana Yesu asifiwe. Na unajua neno linasemanga ukiwa na ile imani, unaweza ambia mlima, mlima toka hapo.
Amen.
Mlima mkubwa ambao umesimama na ni mawe, mlima si ni mawe. Uambie mlima toka hapo nipite. Na mlima upite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile Waisraeli Musa alinyosha ile fimbo yake, akanyosha fimbo yake ile maji ikagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na wakapata kupita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini?
Yes.
Kwa kuwa walikuwa na ile imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama angekuwa na imani ule Musa wakati aliambiwa anyoshe ile fimbo, angeangalia tu aanguke tu hapo wakufe kwa maji wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Lakini alichukua ile hatua ya imani, akanyosha ile fimbo na ile maji ikagawanyika, akapata njia.
Imani.
Hapo kwenye unaona hakuna njia, Mungu anahitaji imani.
Hapo ndio kuna njia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utachukua hatua ya imani hapo kwenye unaona hakuna njia, itaenda kufanyika hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo mlima mkubwa ambao unaona ati hauwezi toboa, ati huu mlima ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlima ni nini? Ni hayo yenye unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Hiyo jambo unasema Hiyo nimepitia muda mrefu, hata nikiomba hata nikiamini, hiyo muda yote nimepitia ati haiwezi niondokea. Mungu ndiye ajuaye. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu hakuna jambo ngumu.
Ndio.
Amini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe amini kama hiyo jambo imekuwa ikusumbua kwa muda hata kama ni miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Amini siku ya leo ya kwamba Mungu anaenda kukuondolea ile jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kama ni mangoja kwa nyumba yako, Mungu ataenda kuondoa yale mangoja. Kama ni laana ambayo ulilaaniwa nayo, Mungu ataenda kuondolea ile laana.
Yes. Ndio.
Haijalishi ni laana walikulaani wakati ulikuwa unazaliwa kwa wakakata kitovu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mungu ataenda kuondoa ile laana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Najua tunasemanga, tunaulizangwa kama ulienda kwa mganga unasema hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Na saa hiyo ulienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuwa wengine wanasemanga hapana, si eti sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unauliza, dada, ulienda kwa mganga? Hapana. Kwa hiyo hata saa hiyo unaweza kasirika na utoke uende ujiulize, anaona kama nakaa kwenda kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuanga anaona kila kitu. Ule roho ambaye ako ndani yake mwenye anamtumia, nasema kuhani. Nasema kuhusu kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ule roho wa Mungu ambaye anamtumia, wakati anakuangalia hivyo anakuuliza, nani alienda kwa mganga? Ama ulienda kwa mganga siku gani? Na wewe unakasirika, hata huwezi hudumiwa ukikasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama hukuenda hufai kusema ati hapana. Unafaa kusema mimi sikuona nikienda, lakini labda naweza kuwa nilipelekwa nikiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo roho atachukulia aendelee kukuhudumia, lakini ukisema hivyo utakuwa umeng'ang'ana na roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na utahudumiwa, utarudi tu hivyo na uende uanze kuteta, mbona tulienda na fulani na fulani amefanikiwa na mimi sijafanikiwa.
Amen.
Ni wewe ulifanya moyo wako mgumu badala ya kusarenda Mungu akapate kuchukulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ataenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa nimepewa dakika 10 na nafikiria zishaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo naomba nifike pale nimkaribishe baba ili asante mighty kiuta line yake.
Thank you, Jesus. Thank you, my Father.
Mtakatifu Jehova Ebeneza Masia.
Thank you, my Redeemer. Ndio.
Sikia Masia kiuta.
Milele ni yake.
Ukasaidie Masia.
Ndio.
Wana wako Masia.
Ndio.
Jehova Ebeneza.
Ndio.
Kamwafande.
Ndio.
Ukiwanalea kila hukumu.
Ndio. Ndio.
Mighty kiuta.
Ndio.
Kila kilio.
Ndio.
Ukawanale kila mateso ya kila aina.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jehova Ebeneza.
Ndio.
Mungu mwenye nguvu.
Ndio.
Kawanale.
Ndio.
Kawasaidie.
Ndio.
Kiwatetee.
Ndio.
Jehova naomba sasa ukaondoe kila milima zilizokuwa mbele yao.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Jehova Ebeneza, haijalishi ni waganga, ni wachawi, ni wakomali, waliokuwa wanawatesa, Jehova kulingana na neno lako, naomba Jehova ukaondoe, ukaondoe hatia zao, uwaangamize, wateketeze, wasambaratishe, Jehova Ebeneza, kama makapi, Jehova Ebeneza, ukasema siku imefika haitikiuta ambayo unaenda kuachilia watu wako, unaenda kuachilia na nuru, Jehova ukawameze wale wachawi, wale waganga, kama madini ya Masia, Jehova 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 watu wako, wawachome, wateketeze, ya masa kuondoza, hakuna kama ni wacha wanisi.
Ndio. Da. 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 Ndio. Fire. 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 Ndio. Yes. Ndio. Fire. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Fire. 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 Ndio. Ndio maite.
Sikia masa, sikia mtakatifu na ukatenda Jehova kwa kuondoza, hakuna kama Masia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu tumeomba na atakuamini.
Ndio. Asante Bwana majeshi. Thank you Jesus. Nasema amen. Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hivyo ndivyo imeshatendeka. Haleluya. Ambia mwenzako imeshatendeka. Ambia mwenzako imeshatendeka. Sasa imeshatendeka. Haleluya. Neno imesema moto utashuka kama tanuru. Utawaangamiza watenda maovu na wale walikuwa kinyume na maisha yako. Bwana apewe sifa. Na akasema siku ni leo, sio siku nyingine inakuja, sio siku nyingine unatarajia mahali pale, siku ni leo. Haleluya. Ambapo wanaenda kuteketea, wanaenda kufanywa kuwa sio kitu tena katika jina la Yesu Kristo. Nasema Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake watu wa Mungu wamelia, watu wa Mungu, nyinyi hamjui kama watu wamelia, you don't know. Haleluya. Watu wako na kilio, watu wako na kilio kwa ajili ya watu wanaitwa wachawi na waganga. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo imefika ambapo Mungu ataenda kuwateketeza na ataenda kuangamiza. Haleluya. Na Mungu akisema neno lake lazima liandame likapate kutimia. Haleluya. Lazima aandame ile neno ikapate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Paulo akasema kama Kristo alisulubishwa kwa dhambi zetu, hivyo ndivyo alichukua udhaifu wetu na akachukua magonjwa yetu. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo alichukua laana zetu. Hivyo ndivyo alichukua kuhangaika kwetu. Hivyo ndivyo alichukua kila roho ilikuwa inakutesa. Bwana apewe sifa. Na hivyo akaachilia uzima katika maisha yako, akaachilia maisha ya baraka, akaachilia maisha iliyo na amani ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, Yale ya kale yamekwisha kutoweka na itakumbukwa moyoni mwake tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama unakubali Kristo katika maisha yako, yale ya kale lazima itaondoka. Yale ulikuwa unapitia ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka, yale ulikuwa unapitia ya kuonewa na kudharauliwa, lazima itakuondokea katika jina la Yesu Kristo, na utaenda kupokea mambo mapya, utaenda kupokea anga mpya, utaenda kupokea mbingu mpya, utaenda kupokea nchi mpya, utaenda kupokea mwanzo mpya. Ni kwa kuwa ya kale yametoweka, ni kwa kuwa ya kale yametoweka, ni kwa kuwa ya kale yametoweka. Nimesema ya kale yametoweka. Kama alikuwa ameachilia laana, laana zimeondolewa. Kama alikuwa amekuhukumu, hiyo hukumu imeondolewa. Kama alikuwa amekufunga, hizo vifungo zimeondolewa. Kama alikuwa amelaani maisha yako ili usije ukaendelea, nimetumwa nikutangazie leo ya kuwa hiyo laana inaondoka, ya kuwa hiyo laana itaondoka, hiyo laana itaondoka, hiyo laana inaleta magonjwa, inaleta kifo kwa nyumba lako, inaleta kuacha kazi. Hiyo laana leo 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 lazima itaondoka katika jina la Yesu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende. Paulo akasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kale yametoweka. Hivyo mtu akibatizwa ndani ya Kristo, Bwana apewe sifa. Kristo anachukua ile dhambi ilikuwa ndani yake, Kristo anachukua kifo iliyokuwa ndani yake, Kristo anachukua ile laana ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo Kristo anaachilia uzima ndani ya yule mtu, anaachilia maisha mapya, maisha ya kuendelea, anaachilia maisha ya kulainika na kuinuka. Bwana apewe sifa. Ile maisha ilikuwa kufika mwisho inaondolewa, ile maisha ilikuwa kunungunika inaondolewa, ile maisha ilikuwa na hukumu inaondolewa, ile maisha ilikuwa ya kuonewa lazima itaondoka siku ya leo.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo nikasema wakati Yesu alipozikwa kaburini, kaburi haingeweza kukaa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kaburi ilibidi imwachilie Yesu. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kaburi ilibidi imwachilie Yesu ili ipate amani.
Kaburi ilibidi mwachilie Yesu ili ipate amani.
Naye leo natabiria mtu. Haleluya.
Amen.
Leo nakutangazia uliye mahali hapa.
Yes.
Chochote kimemeza baraka yako, chochote kimefunga baraka yako, chochote kimefunga maisha yako, chochote kimefunga ndoa yako, leo leo lazima kitaachilia.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo lazima kitaachilia.
Amen.
Utaenda kutoka hapa na maisha yako, utatoka hapa na baraka yako, utatoka hapa na kazi yako, utatoka hapa na hiyo ndoa yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kama walikuwa wamekamata ndoa yako, leo wataenda kuachilia, leo watapata amani.
Yes. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Mungu anayetenda. Ambia mwenzako ni Mungu anayetenda.
Ni Mungu anayetenda.
Ambia mwenzako ni Mungu anayetenda.
Ni Mungu anayetenda.
Na washikia network, na washikia nini?
Network.
Na washikia network.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawashika nini?
Network.
Ni lazima hiyo. Lazima hiyo kitu. Haleluya.
Amen.
Yes. Nikwambia I have the power.
Yes.
I have what?
The power.
I have the power.
Amen.
I have what?
Power.
I have the power. Sasa wakati umefika tuonyeshe nguvu zetu.
Amen.
Maanake wametuchezea, wametudharau.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wametuchezea, wametudharau ya kutosha.
Amen.
Na tumetangaza vita na wao.
Amen.
Na tuliambiwa juzi vita zetu haziko juu ya mwili na damu.
Amen.
Bali vita zetu juu ya Roho Mtakatifu na mapepo inayotambaa katika anga.
Amen. Amen.
Kusumbua watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote anatumia mapepo, yeyote anatumia maroho za kuzimu, atakipata.
Yes. Ndio. Amen.
Ambia mwenzako atakipata.
Atakipata.
Yes. Maanake wakati umefika mwisho.
Amen.
Malaki amesema siku ni leo ambayo itaenda kushuka tanuru ya Bwana.
Amen. Amen.
Na wakati itakaposhuka itaenda kuangamiza wote watenda maovu, wale watenda mabaya.
Amen. Yes.
Lakini kwa wale walimcha Mungu, njia ya haki itaenda kuwashukia, njia ya baraka itaenda kuwashukia, njia ya uponyaji na ukombozi itaenda kuangazia katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Kama ulikuwa mgonjwa, imetabidi upokee uponyaji.
Yeah. Amen.
Kama ulikuwa unataka kazi, kesho amuka aenda kazi.
Yeah. Yes.
Kama ulikuwa unataka biashara, enda ukaanze biashara.
Yeah. Yes. Katika jina la Amen.
Nimeachilia kibali kwa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Na usihangaike tena,
Yes.
usihangaike tena mpendwa, usisumbuke.
Amen. Yes.
Nilikwambia enda na ubarikiwe, naenda na ubarikiwe.
Amen.
Nilikwambia enda umefunguliwa, enda umefunguliwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usijishuku tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijishuku.
Amen.
Tuanze kufanya hivi. Ni kweli. Ni kweli. Haleluya. Maandiko yamesema watarukaruka kama ndama mwenye amezaliwa asubuhi.
Amen. Amen.
Wanga anaruka aje?
Mama. Alikuwa ngaje? Haleluya.
Amen.
Lakini miguu, mtoto anazunguka anazunguka anazunguka. Haleluya.
Amen.
Anaangalia mambo yake anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, anazunguka anazunguka. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo amesema watarukaruka wanaomcha Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawatakaa katika upweke tena.
Yes.
Hawatakaa katika kifungo tena.
Amen.
Hawatakaa katika laana tena.
No.
Maana yake siku ya laana kufika mwisho imefika leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama mtu alikulaani akakufa, leo atakuachilia.
No. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanasikia wakiwa huko.
Amen.
Wanafanya nini?
Wanasikia wakiwa huko.
Wanasikia, wanajifanya wazima, wanasikia.
Yes.
Wanasikia. Haleluya.
Amen.
Wanasikia. Nilipokuwa nifanyia ndata deliverance pale. Sasa ati unajifanya ati unapanua kanisa. Ati unataka 250,000. Sasa nisikia nini? Nisikia nani? Mimi wanasikianga. Wanafanya nini?
Wanasikianga.
Wanasikianga. Aliniambia nilisema nataka 250,000 za kupanua kanisa.
Thousand.
Ati ulisema hutaanza kupanua kabla upate 250,000. Na ujini mimi tumeshika haitapanuka. Haleluya.
Amen.
Nikamwambia utaiachilia tu.
Amen. Amen.
Na ndipo sasa akiachilia mahali pale, wale wengine wakalipuka wote.
Amen.
Wakafanya nini?
Wakalipuka wote.
Wakalipuka wote.
Amen.
Na nilikuambia hivi. Nilikuambia nini?
Hivi.
And just mark my words. Just mark what? Just mark my words.
Yes.
Wataingia hapa wakiwa uchi.
Amen.
Hivyo alisema nataka kusoma soma. Nini kusoma soma maini? Eh? Kusoma soma. Hiyo, unasema nini? Ah, hiyo ingine. Eh? Eh? Wakiua. Ya imefika mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako ni ukombozi wako.
Leo ni siku ya ukombozi wako.
Akasema akimalizia ya kuwa hakutakuwa na kilio tena na hakutakuwa na machozi.
Amen. Amen.
Maanake mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimetoweka.
Amen.
Na nchi mpya zimeshuka kutoka mji ya mbinguni.
Amen.
Kwa ajili ya watakatifu wa Bwana.
Amen.
Sipokea anga mpya.
Amen.
Sipokea mwanzo mpya.
Amen.
Pokea maisha mapya.
Amen.
Pokea kibali kipya.
Amen.
Pokea neema mpya.
Amen.
Pokea nguvu mpya.
Amen.
Pokea uwezo mpya.
Amen.
Pokea mamlaka mapya.
Amen.
Pokea baraka.
Amen.
Pokea utajiri.
Amen.
Pokea mali.
Amen.
Pokea mashamba.
Amen.
Pokea maploti.
Amen.
Pokea manyumba.
Amen.
Pokea magari.
Amen.
Pokea.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Mimi zangu ni kuachilia, nikiachilia nimeachilia.
Amen.
Maanake umeshakuwa connected na mimi.
Amen.
Nikiachilia napokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa na hali ya kupokea. Unakuwa na hali ya kupokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia Sunday itakuwa nafanya deliverance hapa. Sitakuwa nakuja huko. Kamata huyo leta hapa. Unakuja kusoma soma. Unakuja aje? Wewe nimeacha asubuhi umetoa nguo. Ulikuwa unatoa nguo za nini? Wewe ulikuwa aje kutoa nguo? Nimeona amechukua akachukua. Akanitupia hapa. Ulikuwa nini? Eh? Aji. Eh?
Sijui kama nilitoa nguo.
Niliona prophetess ameacha akitoa sikati. Akaangalia. Wewe kama siangalii. Eh? Nini afanye usitoe skati? Akatoa yote. Maana sio yeye, ni wao. Sasa ilikuwa inakuwa manifested vile wanafanya kule. Unaelewa? Yaani hiyo ilikuwa ni manifestation. Ina manifest. Vile wanafanya wapi?
Huko.
Vile wanafanya kule. Haleluya.
Amen.
Vile wanafanya kule. Sasa ingekuwa yani ningefungua mshipi yangu tu hivi tu atoe skati atupe. Nikifungua hii mshipi tu hivi tu atatoa skati atupe. Nilikuwa niko na watendakazi wako na uoga. Prophetess aliangalia akaangalia ile. Labda nilikuwa naangalia tu kama naweza kuwa naangalia pale. Haleluya.
Amen.
Lakini nilikuwa nimechaka hata hiyo line.
Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo wanaendelea, watakuja hapa hapa tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na msizime hiyo kamera hiyo siku. Msizime hiyo kamera siku hiyo.
Mm.
Mchukue vizuri sana. Ha? Kama Joseph.
Mm.
Ziko ukiangalia hivi. Malaika watakuja wapi?
Hapa.
Nimesema watakuja hapa.
Amen.
Watakuja kutubu hapa.
Amen.
Hapa hapa. Waseme pastor tufungue tuende na amani.
Amen.
Imeharibika.
Amen.
Tumefanya nini?
Kimeharibika.
Kimeharibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilisema kule Njenga jana, acha kustuliwa tena mzee anaendanga nje tumeshinda kuvura. Hapana, acha wewe. Haleluya.
Amen.
I'm going to give you power and the medicine. Power and what?
The medicine.
And the medicine. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Atakimbizwa akiwa uchi akuja kwako akiwa uchi. Hata rudi tena huko. Niliwaambia Njenga jana. Sio sina tukulala kule huko na huko tumekaa umefura hata huwezi kula ushibe, hapana. Hapana. Nilisikia kilio sana huko. Naambia msilie tena. Nimewaletea power.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimewaletea nini?
Power.
Power. Power mzuri sana. Anatainua hivi vitu ile usaili ameshatoa hiyo long yake kiumane. Ha? Akuje kwa. Ha? Nini? Haleluya. Na unajua nimesema na nimesema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo nimeachilia, nimeachilia. Mimi nimeachilia. Mimi nimeachilia. Yeye pastor wangu anashika, mimi nimeachilia. Nikiachilia nimeachilia, nikitamka nimetamka.
Amen.
Uanga na maanisha. Uanga na maanisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uanga na maanisha.
Amen.
Uanga na maanisha kabisa. Uanga na maanisha. Haleluya.
Amen.
Hii wiki tumetumiwa agent wangapi? Watatu ama wawili? Agent watatu. Kuna ile alikuwa anaambiwa kuja nikamate anipeleke nikapewa utajiri wa haraka, nipewe ngali ya 3 point what?
5.
3.5 million. Alikuwa Wednesday huyo, si ndio? Eh? Ati niache kuharibu vitu zao, watanipea wote 3.5 gari.
Gari. Siku tatu.
Walipea siku tatu, tarehe 3. Eh?
Tarehe 3.
Date 3, si ndio?
Mm.
Waliniambia date 3 Friday na ndio tuko na kesha na nilitoa ngari hapa ya 3.5.
Mm.
Kama nitaacha kuharibu vitu za
Zao.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia ndio nitaziharibu vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia aje?
Ndio utaziharibu vizuri.
Ndio nitaziharibu vizuri.
Mm.
Sasa Friday akaja huyo wapanya. Inawekwa kule na nyoka. Kwa hiyo speaker pale chini. Kwa hiyo ofisi ya Deacon. Ili uharibu wakati na anafanya deliverance. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamenitafuta, wamenikosa mahali pale. Wakaamua kutumana live live. Wakalipukia wapi?
Hapa.
Wakalipukia hapa. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mwingine alitumwa kwa ndoto. Akatumwa kwa ndoto. Alijaribu mara mbili kuweka alama ile ya 66 kwa mkono wangu. 66 kwa mkono hapa. Nikamchapa akaanguka kule. Alipoanguka akaniletea mwingine, anakuja na chanjo, anajifanya ananichanja. Sasa wasema watakaponichanja wataweka hiyo namba hapo ndani. Haleluya.
Amen.
Sasa wale wafanya wote wakaanguka chini. Sasa wakaniambia, sasa manake umeshinda, sasa tutakuja tushike kwa kanisa wa mama. Manake ndio wanakimbianga haraka, wakisikia kuna unga iko pale. Kuna mahali unga inapeanwa. Kama kuna mahali kuna mahindi inapeanwa.
Imepeanwa.
Nimepeana mahali pale, waende washikiwe mahali pale. Nao nikamwambia mmeshaniambia, I'm aware. Ambia mwenzako you are aware.
You are aware.
So mbinu imeisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawataweza. Mimi nilijaribu kuweka hiyo namba hapa. Na wanajifanya wajanja sana. Wanachora hii vitu mnawekanga wapi hiyo msalaba ili mnawekanga huko. Cross tu ndio walikuwa naweka hapa cross kama hivi. Ili kudanganya ni kama ni kitu wa Mungu. Msalaba hivi ilikuwa alama ya msalaba hivi, lakini kuna 66. Akafanya hivi akaanguka. Sasa wakasema wajifanye ni chanjo, wananipea
Chanjo.
chanjo. Haleluya.
Amen.
Kaonya. Akaanguka wote mahali pale chini. Haleluya.
Amen.
Wakaanguka chini. Ndio jana nilikuwa nimetoka kule Njenga. Na nikawa nikienda kwa simu nikiangalia pale, nilikuwa naangalia hizi video, nikaona news alert imeingia ya habari. Haleluya.
Amen.
Ati imeandikwa sasa, kuna mmoja kule serikali nimesema ati ile kazi ya vijana kama hujachanjwa hautaenda hiyo kazi. Hiyo inaonyesha nini? Ati kama hujachanjwa
Hautaenda hiyo kazi.
usipewe hiyo kazi ya kazi kwa vijana. Niliona hiyo kitu kwa nini? Kwa hiyo kwa headlines kwa simu. Eh? Hakuna kusafiri. Kwa hiyo ni kitu nilikuwa naonyesha kwa ndoto usiku. Nilikuwa niliona kesha hapa asubuhi ndio nilionyesha maono Friday. Nilitoka hapa tu jioni kwa kitanda nikaonyesha hiyo kitu. Nilikuwa naona nao saa hiyo. Jana asubuhi tulipotoka kesha hapa. Kumbe ni kitu iko. Eh? Sasa nilisikia akisema acha tuseme tunamweka chanjo ili tumshike tumsikie mahali pake. Kama kule chini. Sasa jana jioni nikaona hiyo kitu kwa simu nikiweka hizi nyimbo kwa YouTube. Hizi ma videos. Nikaona imeingia kwa ile sijui hizi za kudownload notifications. Ile zinakuja papa inapotea mahali pale. Haleluya.
Amen.
Sasa akili yangu haikuwa huko. Yote nilianza kufikiri baada ati kama yule kijana haja chanjo hata asiende wakazi kwa vijana.
Baadaye.
Sasa nikaanza kutafakari hiyo kitu. Alafu kwenda kesho ni siku ibada. Sitaki nichague ninajisi mahali pale. Nikaikemea mahali pale. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo futa helio. Futa nini?
Futa area.
Futa helio. Maana kile umeshafunuliwa kimeisha nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kulikuwa na hidden agenda tumeicancel.
Amen.
Tumefanya nini?
Tumeikanzo.
Tumecancel hiyo hidden agenda.
Amen.
Haitatendeka kwa wale wanaomcha Mungu.
Amen.
Maandiko yamesema hivyo.
Amen.
Wale walimcha Mungu walilukaluka kama ndama.
Amen.
Maanake Mungu aliwaangazia.
Amen.
Hawataenda gizani kamwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watakuwa na kupangia njama, unapita katikati yao.
Amen.
Niliambia tu Friday hapa, mahali unaona kuna mlima, hapo ndio kuna njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo unaona kuna bahari, hapo ndipo kuna njia.
Amen.
Hapo unaona watu wameshikana mikono, wamesema utapita hapo, utapita katikati ya na watauona.
Yao.
Haleluya.
Amen.
Maanake ni Mungu mwenye uwezo, hakuna aliye kama yeye. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kwa hivyo niombee au tu nimeambiwa niombee, amesema niombee wagonjwa na niombee wale wanaohitaji kazi. Wako wapi? Eh? Kanisa mzima? Uko na magonjwa? Eh? Kanisa mzima? Watu ni wagonjwa? Yeah.
Amen.
Mwenyewe walisema naona nikisimama na nikatia stima. Lakini endo waambie nimeombea kuanzia Sunday. Nilikuwa nasema nikiwa kamata huyo leta hapa unakuja hapa. Hata ukiwa kwa nyumba utakamata uletwe hapa tu. Haleluya.
Amen.
Nitakuwa nasema tukamata. Leta hapa. Sasa Sunday tutakuwa na crusade, Jumapili atakuwa huku, Saturday hiyo ingine ndio watakuwa na party. Watu watakuwa na kula. Hiyo ingine tarehe ngapi?
19.
Tarehe 19 watu wanaanza Christmas. Sasa crusade lini jamani? Eh? Tufanye na nini jione sikukuu. So 19 tutakuwa na crusade hapa nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Itakuwa na waitia pale nje kwa uwanja juu kwa nyumba. Wewe kuja mchawi hapa nje. Anaanguka hapo chini, mnaokota mnaleta.
Amen.
Haleluya. Nitakuwa nikiwaita wanakuja na nyungu zao. Mtu anabeba nyungu yake hivi.
Amen.
Sasa nimechoka ndio ishika. Anaangusha pale chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako usione wasi.
Usiwe na wasi na usisumbuliwe na mzee.
Na usisumbuliwe na mzee. Yeah. Mimi nina dawa yao.
Amen.
Kuja nikuombe na mafuta tu. Naona mko wengi. Kuja nikushike na mafuta tu. Wewe mgonjwa. Kwanza wale wagonjwa, wala kazi itawapea baadaye. Nichipaki ni wapi mafuta ni wapake tu. Wapi wale watu wa ile timu ya nani? Timu ya James. Wale mwimba ile ndio asubuhi. La kutumaini sina ila damu yake Yesu. Ya ni kanisa mzima jamani. Hii sio magonjwa. Eh? Kanisa mzima watu ni wagonjwa. Jamani. La kutumaini sina
Hawa ni wagonjwa sio
Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye